Tumesema bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko tutanunua ngano iliyoko Makete
Mkurugenzi, hebu nisikilize.
yote. Na Makete tulishakuja hapa, sio mara ya kwanza leo, na tulikubaliana Makete tutanunua kwa 800 ili tuweke gharama za usafiri za shilingi 150, kwa hiyo ifike Arusha kwa shilingi 950 ili na sisi tukiprocess tuweze na sisi kupata margin. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
In fact DG wa CPB amekuja na tulikuwa tunasema ile bei ya jana uliosema hapa kwenye maana hapa swali kubwa ngano wananunua shilingi ngapi?
Okay. 1000 ndio bei atakayonunua CPB. DG, unanisikia mzee?
Naam?
Mkuu wa DG wa CPB ananisikia?
Nakusikia Mheshimiwa Waziri.
1000, 1000 ndio bei utakayotoa.
Sawa sawa.
Na ngano iliyoko sasa hivi uinunue itakayovunwa mwaka huu.
Sawa sawa Mheshimiwa.
Ya tuko hapa viongozi.
Na mwaka huu nawaletea tani 1000 kama nilivyomwahidi Mheshimiwa mbunge ndani ya bunge, ambazo zitapewa kama ruzuku, lakini zipokea ataorodhesha kila mkulima gharama ya hizo mbegu
Ndio.
ili tuweze kujua gharama za uzalishaji ni kiasi gani kwenye ekari. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakachonisaidia kila mkulima awe na daftari linaloonyesha amelima kwa shilingi ngapi, alipalilia kwa gharama gani, mbegu thamani yake, pamoja na kuwa anapewa na serikali kwa ruzuku. Halafu siku ya mwisho tuweze kujua gharama za uzalishaji na alichozalisha. Kwa hiyo tutaitumia eneo lenu kama pilot. Nyingine tumekubaliana na mkuu wa mkoa, kwa kuwa mnaanza project ya urasimishaji, nimeshamuunganisha RC na katibu mkuu wa wizara, tutashirikiana na nyinyi kwenye gharama za kumilikisha ardhi wakulima. Umeelewa? Kwa hiyo tutalifanyia eneo lenu kama eneo la majaribio. Mheshimiwa RC, nadhani kesi imeisha.
Mheshimiwa Waziri, kwenye kikao hiki yupo Mheshimiwa mbunge, mtu mashuhuri kabisa, mbunge wetu kabisa Festo Sanga yupo, lakini yupo katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi kwa ajili ya swala la upimaji.
Nani Sanga?
Sanga yupo hapa.
Tena ngoja nisikie kabisa Sanga.
Mheshimiwa Waziri, nakusikia.
Manane na Gerard, nataka hao wananchi wa Makete wawe majaribio ili tuhakikishe, hata mimi nitatafuta hela ili tukusaidie kuhakikisha kila mwananchi siku ya mwisho anapata haki ya kipande chake cha ardhi.
Sawa sawa mkuu. Ubarikiwe sana.
Kwa hiyo mbanane na Gerard, na nilishamwambia mbele ya mkuu wa mkoa, walikuwa ofisini kwangu,
Ubarikiwe sana mheshimiwa.
ili tufanye ile kazi ya kutangaza ardhi zinazofaa kwa kilimo. Sasa
Ubarikiwe sana. Tafanya hivyo mheshimiwa.
Makete tutaifanyia kama wilaya ya majaribio. Mwaka huu tutalima hizo tani 1000. Kwa kuwa multiplication inaendelea, Mheshimiwa RC na mbunge yuko hapo, naamini na DC yupo, mkurugenzi. Tutaifunga wilaya ya Makete baada ya soil analysis report kukamilika kuwa ni production area ya ngano peke yake. Najua mtaniuliza mahindi tunakula wapi? Tutakapoifunga tutatafuta solution ya mahindi, sababu mtakuwa mna hela, mtanunua mahindi.
Tumezungumza watu watatu kwenye simu, mimi, waziri na mkurugenzi. Akamwambia nenda Makete katangaze bei ya ngano shilingi 1000 na waambie ngano yote ya Makete mwaka huu itanunuliwa na taasisi ya serikali CPB. Tuko watatu. Sasa tumeamka asubuhi tumefika hapa, mwenzangu anaanza kujikanyaga kuzungumza. Ni bahati mbaya sana. Ni bahati mbaya sana. Lakini nisipoacha kumwambia nitakuwa nimemharibu, kwa sababu kesho atafanya jambo la aibu mbele ya mamlaka nyingine. Kwa hiyo hicho sio kitu kizuri. Watu wa serikali lazima tujifunze.